Naitwa Boniface Paulo Nkobe, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza. Leo tumefika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya jambo moja ambalo siku 4 zilizopita kutoka tarehe 14 na baadaye tarehe 17 kuliripoti kwenye jeshi la polisi wilaya ya Misungwi la kupotelewa na katibu wetu wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Mwanza, Kamanda Amani Manengelo. Tuliona pamoja na kwamba jeshi la polisi katika maeneo yote linaendelea kufanya upelelezi, lakini kwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mwanza ni mkuu wa mkoa, tuliona vyema basi tupaze sauti zetu kupitia vyombo vya habari kwa maana ya jana. Lakini jana pia kwa heshima kubwa na kwa kuonesha unyenyekevu mkubwa, yeye akaonesha ushirikiano wake kwetu kama sehemu ya vyama vyake vya siasa ambavyo vinakaa kwenye eneo la mkoa wake. Akatuita na leo tumefika ofisini kwake, tumefanya kikao kikubwa. Jambo pekee yake ambalo ametuahidi ni ushirikiano. Amesema kuanzia sasa ameviagiza vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama, yeye pamoja na ofisi zake za maeneo yote, kwamba kuanzia leo shughuli na pote ambapo wameshaanza upelelezi unaendelea. Nafikiri tujipe muda mfupi ambapo sasa jeshi la polisi liingie mzigoni kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, tuweze kupata maelekezo mazuri na baadaye tumpate kijana wetu atueleze alikuwa wapi, akifanya nini au amefanyiwa nini. Kwa tumpate kwanza, alafu baada ya kumpata kama mkuu wa mkoa alivyoelekeza, ameagiza vyombo vyake, basi tutazungumza kwa pamoja kwamba alipelekwa wapi na alikuwa anafanya nini. Lakini niwaombe viongozi na wanachama wote wa mkoa wa Mwanza tuwe watulivu kwa muda, lakini utulivu wetu ni kwamba sio kutulia kwa kulala, basi kila mmoja atoke aendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini kwa kumtafuta pia hata kwa njia ambazo sisi tuliozaliwa Usukumani tunazijua, ili mwisho wa siku tu sote kwa pamoja tumpate na tuwe na ushirikiano mwema kati ya sisi wananchi, jeshi la polisi na Chadema kwa umoja wetu. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushirikiano wako.
Haya.
Uendelee na moyo huo huo na usolee haraka Mwanza mpaka tumpate Manengelo. Mungu akubariki.
Haya, kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa chama cha Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Mwanza, lakini pia kanda ya Victoria na baraza la vijana la mkoa, wilaya, kwa utulivu wao, lakini pia kwa usikivu wao. Jana nilitoa wito katika wakati nazindua kampeni kwamba mwananchi yoyote, wakiwemo hata viongozi wa Chadema, kama wana manunguniko, wana malalamiko, lakini pia jambo hili ambalo linaendelea ambalo tumelizungumza kwa kina, kwamba tukutane tuweke njia za namna ya kuhakikisha kwamba kijana wetu anapatikana. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba serikali wakati wote itakuwa macho. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu na mali zao bila kuangalia itikadi za vyama vyao, bila kuangalia dini zao. Ndio wajibu wa serikali. Serikali kisha ingia madarakani ni serikali ya wote. Kwa hiyo hata Chadema hii ni serikali yao. Kwa hiyo na sisi tunawajibika kuhakikisha usalama wao. Kwa hiyo ninawashukuru viongozi kwanza kwa usikivu na kuitikia wito, lakini pia kwa ushirikiano ambao wanautoa kwa serikali katika mkoa wetu wa Mwanza ili kufanikisha shughuli mbalimbali zikiwemo za maendeleo. Kwa hiyo tuendelee hivyo. Nimewahakikishia kwamba tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kijana huyu anapatikana. Siku chache zilizopita mlisikia Mwanza kulikuwa na tukio la watoto wawili kutekwa, wala hawakuwa watoto wa Chadema, lakini serikali ilipambana wakapatikana. Na leo huyu ambaye amepotea, kama tulivyosema na katibu alivyosema, jitihada za pamoja zinahitajika, za Chadema, za wananchi wasio na vyama, yoyote mwenye taarifa. Namba yangu ya simu watu wengi wananitumia hata kwenye mitandao na huwa nasoma maoni yao. Watupe taarifa ambazo zitapelekea kijana wetu kupatikana. Akishapatikana ndio tutajua alitekwa, alipotea, alifanya nini, kwa sababu kiongozi huyu ni mwananchi na ni raia na ni mtu, na binadamu yoyote ana mambo ya kisiasa, ana mambo ya kiuchumi, ana mambo ya kijamii ambayo yanaweza yakamtokea. Kwa hiyo conclusion yetu ni pale ambapo tutampata akiwa salama na yeye atuambie kilimtokea nini. Ndipo tunapoweza sasa kupaza sauti ya namna yoyote ile, kwa sababu ukweli tutakuwa tumeufahamu. Kwa hiyo asanteni sana viongozi na wakaribisheni tena. Hii ni public office, ni ofisi ya umma na umma wenyewe ni pamoja na nyie. Kwa hiyo wakati wote kukiwa na jambo njooni, tutawasikiliza.
Tutalitatua. Asanteni sana.